Karibu sana.
Inua mkono wako wa kuume juu. Sema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema, Bwana Yesu, kwa neno hili siku ya leo nitapokea nguvu, nitapokea nguvu, na kila kifungo kilichofunga na kushikilia maisha yangu kinakwenda kuachilia. Leo ni siku ya kufunguliwa kwangu. Ninapokea kwa jina la Yesu. Amen. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, tasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 11, Biblia inasema maneno haya: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, kaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Father, in the mighty name of Jesus, we glorify your name, our living God, and we thank you for this grace which, Lord, you have provided for us in this house today. Sante kwa maana Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu unakwenda kusema nasi, unakwenda kufungua Bwana njia mpya ya maisha yetu. Na Bwana, asante kwa sababu unakwenda kututoa mahali pasipokuwa sawasawa na kutuingiza mahali palipokuwa sawasawa. Jina lako Bwana libarikiwe. Tunakurudisha utukufu wako mapema, kwa maana wewe ni Mungu usemaye kweli siku zote, na neno lako na ahadi zako ni ndio. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen. Amen. Kichwa cha somo langu leo, andika siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ni siku ya watu waliookoka na kumpenda Yesu, au niseme kwa ujumla wa Kristo wote dunia nzima. Sasa wako wanaoadhimisha kikweli kweli na wapo wanaoadhimisha kimtindo mtindo, lakini sisi tutaadhimisha na tunaiadhimisha kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema siku ya Pentekoste maana yake nini? Siku ya Pentekoste ni siku ya maadhimisho ya kushuka kwa Roho Mtakatifu juu ya mitume wa Yesu Kristo na wafuasi wengine wa Yesu Kristo wakati wakiwapo Yerusalemu, wakiwa wakiadhimisha sikukuu ya mawiki au sikukuu ya majuma. Tukio hili kihistoria katika imani ya Kikristo linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili na ule mstari wa kwanza mpaka mwisho pale, sura ile ya pili. Hapo ndipo tunapata kisa hiki cha kuadhimisha siku hii ya Pentekoste duniani. Ni siku ambayo wanafunzi wa Yesu Kristo walijifungia kwenye kile chumba, wanaita wengine chumba cha juu. Walikuwemo humo wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini lengo la kukaa pale linatokana na ahadi ya Yesu Kristo ambayo aliitamka Yesu Kristo mwenyewe katika kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari wa 49. Katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari ule wa 49, Biblia inasema, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaheni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yesu Kristo alizungumza maneno haya wakati alipokuwa katika kupaa kwenda kwa Baba yake mbinguni. Akawaagiza wanafunzi wake, akawaambia, msitoke, kaeni humu mjini Yerusalemu kwanza mpaka mpokee ile ahadi ambayo pia Yoeli aliitabiri. Mpokee nguvu, alafu ndipo hapo sasa mtaweza kutoka. Kwa hiyo tunapozungumzia siku ya Pentekoste, tunazungumzia siku maalum sana ambayo tunaiazimisha, siku ambayo wanafunzi wa Yesu Kristo, wale mitume pamoja na wafuasi wake, walikuwepo katika kile chumba. Na Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema ya kwamba kama uvumi wa upepo ukashuka ndani mle. Biblia inasema na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Na mmoja wa wanafunzi na mmoja wa wafuasi waliokuwemo mbali wa lile chumba ni Mariamu mama yake Yesu. Kwa hiyo nataka nitangaze kwa baadhi ya watu hapa kwamba Mariamu mama yake Yesu naye pia alikuwa Mpentekoste. Nasema hivi, Mariamu mama yake Yesu alikuwa ni mmoja wa wale wafuasi wa Yesu Kristo waliokuwemo kwenye kile chumba ambapo Roho Mtakatifu akawashukia wote. Biblia inasema wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Maana yake Mariamu naye mama yake Yesu alinena kwa lugha. Sasa kuna wengine wanamtafsiri tofauti tofauti. Haleluya, alikuwa mwenzetu, aliamini naye na akajazwa Roho Mtakatifu. Niseme historia kidogo ya neno Pentekoste. Maana ya neno Pentekoste tunaipata kwenye sehemu kubwa mbili. Kuna Kiebrania na kuna Kigiriki. Tuangalie kwanza Kiebrania. Kiebrania kuna neno linaitwa Shavuot. Kiebrania Shavuot. Sasa nitataja spelling ili uweze kuandika kwa ajili ya kumbukumbu. Shavuot inaandikwa S H A V U O T. Tarudia, S H A V U O T. Lakini hili neno maana yake pia ni Pentekoste, ikimaanisha maana yake ni sikukuu ya majuma. Sikukuu ya majuma. Hii sikukuu ya majuma ni sikukuu ya kidini ya Kiyahudi. Kiasili ni sikukuu ya kilimo, kuweka mwanzo wa mavuno mapya ya ngano. Hii sikukuu ya majuma ambayo ndiyo pia ina jina hilo la Pentekoste. Kwa hiyo Shavuot pia huitwa Pentekoste. Kwa kirefu wanatumia neno Ag Shavuot, H A G alafu S H A V U O T, ikimaanisha hivyo sikukuu ya majuma. Malimbuko yalikuwa yanapelekwa hekaluni, yale mavuno ya kwanza katika sikukuu hiyo ya majuma, mavuno yale ya kwanza yalikuwa yanapelekwa hekaluni. Wengine wanasema malimbuko. Na kipindi cha sikukuu hiyo hekalu lilikuwa linapambwa vizuri, na mapambo yaliyokuwa yanawekwa kwenye hekalu yalikuwa ni ya matunda na ya maua.
Matunda kuwakilisha mavuno na maua mengineyo. Hiyo ndiyo chimbuko la neno hilo Pentekoste huko. Lakini pia kwa Kiyunani hapa tuna neno kidogo gumu kulitamka, lakini naweza nikalitaja tu kispelling kidogo kama inaweza kunisaidia kuandika, ni N E V T N K O O tena T N. Hapa kwa Kigiriki neno hili linamaanisha Pentekoste, ikimaanisha ya 50, ya 50, ya 50, ikimaanisha sherehe ya Kiyahudi inayosherehekewa siku ya 50 baada ya malimbuko, baada ya malimbuko. Sasa ukisoma vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale, Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11 ambao tumesoma, mstari wa kwanza anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Maana yake hapa anachozungumza ni kwamba wakati hawa wanafunzi walipokuwepo pamoja pale kwenye kile chumba, ilikuwa ni kipindi cha sikukuu ya mawiki au sikukuu ya majuma, sikukuu ya Kiyahudi. Yani kipindi ambacho wanafunzi wale inaitwa, Biblia inasema mstari ule wa kwanza anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Maana yake kwamba ilikuwa ni kipindi cha ile sikukuu ya majuma, sikukuu ile ya kuazimisha au kuwekeza mavuno, kuanza kwa kuchuma au kupanda mavuno mapya. Sasa siku hiyo ya Pentekoste ambayo ilikuwa ndio sikukuu ya majuma, wakati wamekutana pale wanafunzi wa Yesu Kristo na wafuasi wake, Biblia inasema walikuwa yapata watu 120 walikuwepo pale. Biblia inasema Roho Mtakatifu akawashukia. Neno pia Pentekoste nimekuambia linamaanisha ya 50. Ukipiga hesabu toka siku Yesu anafufuka mpaka Roho Mtakatifu anashuka, zilikuwa ni siku pia 50. Kwa hiyo Pentekoste pia inawakilisha siku ya 50 ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi wale 120 pale, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Ukifuatilia vizuri unakuja kukuta ya kwamba Yesu baada ya kufufuka kutoka kaburini akakaa, akajidhihirisha siku 40, akapaa mbinguni. Siku 10 baadaye, yani siku ya 50, Roho Mtakatifu akashuka kama vile ambavyo Yesu Kristo aliwaahidi wanafunzi wake. Sasa wakati tukio la Roho Mtakatifu kuwashukia wanafunzi, alafu wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, kuna vitu vinne kulingana na sura ya 2 ya Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa kwanza vilitokea. Kitu cha kwanza kilichotokea, walijazwa Roho Mtakatifu. Cha kwanza. Cha pili ambacho kilitokea, walinena kwa lugha. Kitu cha tatu kilichotokea, watu waliokolewa, wenye dhambi waliokolewa. Maana tunaona Petro alisimama akahubiri habari za Yesu Kristo na watu 3,000 wakapata kuokolewa. Lakini cha nne cha mwisho, kanisa la Bwana lilianza. Kanisa la Bwana lilianza. Hayo ni matukio manne yalitokea kwenye siku ile ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi wake katika Yerusalemu. Na tunaona baada ya tukio hilo kutokea, sasa wanafunzi wa Yesu Kristo wakaanza sasa kutumika, wakaanza kuanza kufanya kazi ya Mungu. Haya mambo makubwa manne ambayo yalijitokeza kipindi ambacho Roho Mtakatifu alishuka ndiyo yanatupelekea sisi tuione na kuiadhimisha hii siku maalum kuwa ni siku ya Pentekoste kwetu sisi, hasa tuliookoka, tunayeamini juu ya Roho Mtakatifu. Mtu yeyote anayeitwa Mpentekoste maana yake anaamini juu ya Roho Mtakatifu, Anaamini juu ya kujazwa Roho Mtakatifu, anaamini juu ya kunena kwa lugha, anaamini juu ya matunda ya Roho Mtakatifu, anaamini juu ya karama za Roho Mtakatifu. Na huo ndio Ukristo wenyewe. Popote pale utakapokwenda, jitambulishe kwamba wewe ni Mpentekoste. Mpentekoste kwa maneno mengine tunasema ni yule mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo kikweli kweli. Yaani imani ya Mpentekoste tunaweza kusema kwamba ni wale watu wenye misimamo mikali. Kwa lugha nyingine, Mpentekoste ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, ambaye anaamini kutembea na maisha yake na Roho Mtakatifu, hata ukimwambia nitakukata kichwa, yuko tayari kukata kichwa, lakini hawezi kumkana Yesu wake kwa jinsi nyingine yeyote. Yuko tayari kwa sababu anaamini na kujua ya kwamba maisha yake yameishia hapo, hakuna mbadala mwingine wowote. Uzima wake uko hapo, maisha yake yako hapo, mwenendo wake uko hapo, hakuna siri nyingine ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chunguza Biblia yako vizuri, maana unaposoma Biblia yako jitahidi kuwa kidogo mchambuzi mchambuzi, mgunduzi mgunduzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu yeyote kwenye Biblia aliyetembea na Mungu kihalisia, sio kwa kubabaisha, kihalisia, zaidi ya yule mtu kwenye Biblia au mwanafunzi wa Yesu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Wengine ukiwachunguza chunguza walifanya mambo ndio. Hata Biblia kwenye Agano la Kale linasema Roho Mtakatifu alimshukia mtu kwa muda alafu akaondoka. Lakini baada ya Agano Jipya Yesu kuja, Roho Mtakatifu akashuka kwa wote na anakaa ndani yetu. Kwa maneno mengine, kwetu sisi leo udhihirisho wa nguvu za Mungu ni mkubwa zaidi kuliko ule wa kipindi kingine chochote kilichopita. Na kwa taarifa yako nataka niseme hivi, Mpentekoste yeyote ana uwezo wa kufanya chochote kile kwenye maisha yake katika utukufu wa Mungu aliye hai. Nataka niseme na mtu hapa, usijichukulie kuwa ni kawaida. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, kama umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio mtu wa kawaida. Hakuchezea atakayekuchezea. Lakini nataka niseme hivi, kuwa mwangalifu nini unafyatua, kwa sababu chochote utakachofyatua kinaweza kikatokea na mambo yakawa vinyume na vile ulivyofikiria. Sema amen. Haleluya. Mungu anamheshimu mtu anayeitwa Mpentekoste kwa sababu imani yake ni sawasawa, imani yake haijatingika, imani yake imejitosheleza. Vile vikolombwezo vyote vitatu viko ndani yake. Kikolombwezo cha kwanza kinaitwa Mungu Baba, kikolombwezo cha pili kinaitwa Mungu Roho Mwana, na cha tatu kinaitwa Roho Mtakatifu. Hivyo vyote viko ndani ya huyo mtu mmoja. Wengi wao wanaotembea wanajiita kuwa ni Wakristo, lakini wanatembea na vitu vimoja au vitu viwili, lakini havina utoshelevu. Namba tatu inajulikana kuwa ni namba ya utoshelevu katika jina la Yesu. Mwaya Mpentekoste yeyote yuko katika utoshelevu, maana yuko Roho Mungu Mtakatifu, yuko Roho Mtakatifu, yuko Mungu Baba na yuko Mungu Mwana anaitwa Yesu Kristo. Hakuna mtu yeyote anaweza kakatiza mbele yako. Geukie jirani yako mwambie, mimi nimejazwa Roho Mtakatifu, niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakutisha watakavyoweza kukutisha, ni kwa sababu hawakuelewi vizuri. Lakini yeyote atakaye kujaribu, anaitwa mchawi, anaitwa mganga wa kienyeji, anaitwa mzimu, yeyote atakaye kujaribu, kesho yake lazima akuamkie wewe. Lazima ukikutana na wewe akuamkie, kwa sababu atakuwa anakuelewa vizuri kwamba wewe ni nani. Usiogope, unachotakiwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Jazwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu usimuonee haya mtu. Haleluya. Jivunie huyu Roho wako Mtakatifu. Hata umekaa kwenye kituo cha basi umesimama, alafu unaona kuna watu wengi wamezagazagaa pale, wote tunasubiri basi. Hebu jioneshe kidogo kama wewe ni mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh, basi limechelewa sana. Riba sakantaya bele sionto koba santaya. Ninaita basi liweze kufika kwa wakati. Wasaidiege watu, sio kila mahala tu watu wewe wanalalamika wakati wewe upo. Wakati mwingine wasaidie watu, waambie umekaa kwenye kituo cha basi, Mnaona kabisa ya kwamba basi limechelewa, watu wamejazana kwenye kituo, mambo hayaendi, usafiri ni mgumu. Waambie wenzako, nasema hivi sasa hapa nataka mimi niite basi, basi itakayokuja hapa ni empty bus, haina mtu hata mmoja, sisi tutakuwa wa kwanza kupanda. Watakushangaa shangaa, wanaambia nasema hivi naita basi. Unajua kuna watu wametembea na malaika alafu hawajui wenyewe kama wametembea na malaika. Yaani kuna vitu vimewahi kujitokeza kwenye maisha yako halafu wewe uelewi, kumbe malaika. Wewe unataka malaika yule anayezuka amekuwa mweupe, alafu ana shela linang'aa hivyo, ana mwanga mkali, ndio sema leo malaika amenitembelea. Sio hivyo bwana. Kuna malaika wanachukua sura kabisa ya kibinadamu, lakini akishakufanyia tukio hutomuona tena. Kuna matukio watu wameweza kuokolewa kwenye mauti na malaika bila kujua kama malaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu walipotea njia akajikuta ya kwamba hajui mahali pa kuelekea, akatokea mtu kutoka from nowhere akamwambia ndugu, habari mzuri, alafu hajidhihirishi kama yeye ni mtu wa Mungu wala nini, kama mtu wa kawaida tu, ili wewe usipate kuelewa mpaka ufunuliwe katika roho. Alafu anamwambia mbona naona kama una sita sita hapa, itakuwaje? Samahani, nimepotea. Sijui njia. Unaenda wapi? Twende nikupeleke. Kuna rafiki yangu mmoja alipandishwa treni, akalipiwa nauli, akateremka, akaingizwa kwenye taxi, akafikishwa mpaka kwa mwenyeji wake. Alafu alipofikishwa kwa mwenyeji wake akasema, naamini kwamba hapa ndipo ulipokuwa unakwenda. Ndio, ndio. Mungu akubariki sana, karibu. Phew. Akaishia, hakumuona tena. Hutakiwi kuishi maisha ya wasiwasi na mashaka. Unajua ya kwamba mimi nimeokoka na mpenda Yesu, nimejazwa Roho Mtakatifu, Mungu wangu yuko pamoja na mimi, lakini yuko msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu ambaye yuko kwa ajili yangu ya kunisaidia changamoto yoyote itakayotokea, yupo Roho Mtakatifu. Na ndio maana nawaambia watu kunena kwa lugha ni muhimu sana, kwa sababu ni lugha ya Roho Mtakatifu. Shida zako anazijua yeye. Nena kwa lugha kwa sababu hiyo ni lugha ya Roho, na mawasiliano yako na yeye yako katika Roho. Unapokuwa na tatizo, sio unalialia machozi, machozi hayakusaidii wewe. Nena kwa lugha kwa wakati huo. Tumbo linaniuma, yala tumbo, achana na tumbo. We tumbo, shakanta pelesi kintoko basakantaya rebesionto rababerentesia. Asante Yesu, imetoka, imetoka. Ishi maisha ya kujivunia Roho Mtakatifu katika maisha yako. Sio unakaa kiolela olela, unapiga kelele, unamtaka Askofu Michael Peter Imani. Askofu Michael Peter Imani sio msaada wako. Nimekaa na wewe miaka 3 hapa, lazima ufike hatua uweze kusimama kwa miguu yako mwenyewe na uweze kufanya mambo zaidi ya Askofu Michael anafanya. Kama vile unavyopata hasara kwenye biashara zako, unavyopata hasara kazini, unapoweka maharage afu yakaungua umepata hasara. Yani ndivyo hivyo hivyo, usipojazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha umepata hasara. Sasa uzuri, kwa sababu bado tuko chini ya jua hili na Roho Mtakatifu bado yupo, unaweza kurecover hiyo hasara yako. Inawezekana kabisa. Na ndio maana kuna siku kama ya leo, siku ya kuadhimisha Roho Mtakatifu, ili wale ambao bado hawajajazwa twende tukawaambukize leo, waweze kujazwa, waweze kuona raha ya kunena kwa lugha, raha ya kujazwa Roho Mtakatifu, raha ya kupokea nguvu. Unajua unaweza ukakaa katika mazingira magumu sana, ya shida magumu, lakini kwa sababu umejazwa Roho, unakuta kuna kitu sijui kinatokea wapi. Yaani kuna kitu ndani yako kinakupa nguvu ya matumaini huko ndani huko. Yaani kwa changamoto ziko, sijui labda ni mimi peke yangu, lakini mimi ninakutana na changamoto nyingi, lakini sifiki hatua ya kusema sasa mbaya, siwezi. Yani huo ulimi wangu hauna msamiati kwamba hiyo hali mbaya. Huku nasikia kwamba inawezekana, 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 inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimwambukize mtu mchana wa leo, pokea Roho Mtakatifu, nena kwa lugha mpya. Hey! Ujumbe wangu wa siku ya leo ambacho nataka ukikamate utembee nacho siku ya leo ni maneno mawili tu: msubiri Subiri Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msihangaike hangaike, msichanganyikiwe, hamna majibu sawa, hamna pa kwenda sawa, hamjui mtafanya nini sawa, mtakula nini sawa, mnakaa katika mazingira ya ukiwa kwa sababu mimi naondoka sawa, machozi yanawadondoka kwa sababu mlishanizoea, niko mwamba wa miamba yote pamoja nanyi, sasa ninawaacha peke yenu, hamna mwelekeo sawa, lakini nataka muelewe kitu kimoja, subiri Bwana ashushe Roho Mtakatifu ndani yako, alafu mambo yote yatakuwa shwari. Mgeuke jirani yako mwambie msubiri Bwana. Haijalishi changamoto gani uko nazo, haijalishi machozi gani unayo, haijalishi una mazingira gani magumu, msubiri Bwana. Roho Mtakatifu ana majina kadhaa. La kwanza, Roho Mtakatifu anajulikana kuwa ni wakili, ni wakili, advocate. Lakini mwingine anaitwa mfariji. Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Roho Mtakatifu anaitwa mwombezi wetu, mwombezi wetu. Roho Mtakatifu anaitwa mwalimu. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Roho Mtakatifu anaitwa mwalimu. Roho Mtakatifu anaitwa mwombezi wetu. Roho Mtakatifu anaitwa wakili, wakili. Hebu angalia hasara utakayoipata kama huna Roho Mtakatifu. Angalia hasara. Maana yake wewe huna wakili anayesimama kwa niaba yako. Wako watu watakuletea makesi wewe, wako watu watakushitaki wewe, wako watu watakupeleka mahakamani, mahakama za kiroho wanakupeleka wewe. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanaoitwa majini, kuna watu wanaitwa wachawi, kuna watu wanaitwa vigagula, kuna watu wanaitwa mizimu, ambao hao ni maadui zako, wamejipanga kinyume na wewe. Haleluya, ili wakuangamize, ili usifanikiwe, ili mambo yako yaharibike. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho wanakushitaki wewe, wanakupangia mkakati wewe, wanakuwekea, wanasema huyu lazima afe, huyu, huyu lazima afe, huyu, huyu ametugomea, huyu, huyu anatuharibia mambo yetu, huyu, kwa hiyo lazima auawe, lazima auawe. Kwenye ulimwengu wa roho. Lishukuriwe jina la Bwana. Roho Mtakatifu akiwa ni wakili wako, asogea pale kwenye ile korti ya mahakama ile mbinguni. Roho Mtakatifu anasogea pale, anasema hayo mnayoongea yote ni batili. Huyu ni mtoto wa Mungu, alichokifanya ni sawa. Huyu ameokoka, alichokifanya ni sawa. Jua ya kwamba huyu amehesabiwa haki, ni mtoto wa Mungu. Hakuna yeyote anayeruhusiwa kumgusa huyu, kwa sababu damu ya Yesu Kristo imemkomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Roho Mtakatifu anasimama kwenye mahakama ya kiroho, anakutetea, anasimama kwa niaba yako. Hey! Kwa nini usione wivu? Kwa nini usione kwamba lazima na mimi nijazwe, lazima na mimi nijazwe Roho Mtakatifu, lazima na mimi ninene kwa lugha, maana nataka kwa... Ngoja nikusaidie. Sijui kama unajua, sijui au uelewi. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kushindana na mzimu. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kushindana na pepo. Hakuna. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kushindana na shetani. Yaani shetani akiamua kukukalia kooni, anakukalia kooni. Wewe ni mwanadamu, na kwa taarifa yako, mbinguni shetani alikuwepo mbele za Mungu. Lakini Biblia inasema hakuna mwanadamu atakayeweza kumuona Mungu kwa macho ya nyama akafa. Shetani alimuona Mungu hivi ana kwa ana akakaa. Yaani kwa maneno mengine shetani ana nguvu fulani ambayo sio ya kawaida, ambayo mwanadamu huna uwezo wa kuibeba. Usalama wako ni Yesu Kristo. Usalama wako ni Roho Mtakatifu. Usalama wako ni Mungu Baba. Wanapokaa ndani yako hao ndio wanakutengenezea wewe jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inauita Roho Mtakatifu kuwa ni mshauri. Ndio maana Yesu nampenda sana. Yesu ana akili sana. Akaambia wanafunzi wake pale, hey, hakuna kuondoka na kupiga piga maambia. No, kaa hapo, tulia. Haleluya.
Unahitaji mshauri akae ndani yako ili uweze kufishi maisha yanayotakikana. Kuna mambo magumu utakuwa huwezi kuyaweza, lazima mshauri aweze kukushauri jinsi ya kupita. Ndio maana mtu yeyote aliyejazwa Roho Mtakatifu huwa ni mpole, anaga maneno. Wewe ongea tu, anakutazama, kimaliza atacheka kama sio kusikitika, alafu anakubariki. Roho yuko ndani yake, unampelekea kombola la ghafla, anastuka. Roho anashauri ndani, tulia, tulia, acha kusema, tulia, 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 niko kwa ajili yako, tulia. Siku moja Yesu akasema, msijiulize ulize watakapowapeleka mahakamani nini mtakachoweza kujibu, maana nyinyi hamelewi, yuko Roho wa Mungu atakayezungumza kwa ajili yenu. Kesi ukiwa nayo usijitafute tafute kujihesabia haki, kujitetea. Achana na hivyo vitu Bwana. Waache waseme wanavyoweza kusema, waache wafanye wanavyoweza kufanya. Wewe huna muda wa kupoteza, muda wako ni kuhubiri Injili, watu waweze kuja kwa Yesu. Maneno maneno hayo achana nayo, Roho wa Mungu atashughulika nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi wamenisema sana, wamenisema. Kwa hiyo mimi bwana basi kwaya basi, kwaya basi. Hujajazwa Roho wewe. Nasema hivi, hujajazwa Roho. Ipokee siku ya leo kuwa ndo zamu yako. Waliojazwa Roho wanakwenda kwenye kituo cha malezi, wakikutana na mambo yasiyofaa wanasimama kwa ujasiri, wanasema Mungu anasema hivi. Fungua katika neno lake kitabu cha Mathayo, fungua sura ya 5, fungua mstari wa 6. Mungu anasema heri, geuza wale watu wakae sawa sawa. Wewe sio kukimbia, simama kwenye nafasi yako, wasaidie wakae sawa sawa. Siku zote Roho ndio anachukua nafasi. Siku zote Roho ndiye anayeongoza. Vingine vyote vinatii. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, msubiri Bwana. Mambo ni magumu, msubiri Bwana. Mambo hayaendi, nasema msubiri Bwana. Mbona askofu siolewi? Msubiri Bwana. Baba askofu, mimi maisha yangu magumu, msubiri Bwana. Baba askofu, mimi sijiwezi, hali yangu mbaya, msubiri Bwana. Kuna watu hapa wanafikiri baba askofu yeye huwa anateleza tu. Yaani mambo yake yani super, mambo yanateleza tu. Naletewaga mizigo hiyo. Hallelujah. Lakini ni mtu ambaye nimejazwa Roho na msubiri Bwana. Kwa wakati maalum Bwana anainuka kwa ajili yangu. Haleluya. Ayubu alisema nimebarikiwa kwa maana ya kwamba siku inakuja Bwana atasimama juu ya nchi kwa ajili yangu. Nasema siku imefika leo. Narudia tena, siku ya Bwana imefika leo. Nimesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, kati Roho Mtakatifu aliposhuka kuna mambo makubwa manne yalifanyika. Mojawapo ni watu kutubu dhambi zao na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yawezekana uko mahali hapa bado hujaokoka, bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni vizuri nikakupa nafasi. Muujiza wako uanzie hapo. Kama upo, mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya hapo utajazwa Roho Mtakatifu. Utakaa na hiyo nguvu katika maisha yako. Na maisha yako hayatabaki kuwa ni ya kawaida. Maisha yako yatakuwa ni ya tofauti. Utaona mambo makubwa Mungu akifanya. Hakuna kingine tunachosimamia, ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye msaidizi wetu. Yeye ndiye anafanya kwa niaba yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 ya kwamba ninyi hamjui jinsi ya kuomba iwapasavyo, lakini Roho Mtakatifu anawaombea tena kwa kuugua, akisema Abba. Haleluya. Kumbe Roho Mtakatifu pia yupo kuwa ni intercessor wetu, anatuombea usiku na mchana. Haleluya. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu.
Lakini huwezi kujazwa Roho Mtakatifu kabla hujamwamini huyu Yesu. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu anatumwa na Yesu. Lazima umkubali na kumwamini Yesu, ndipo hapo ujazwe Roho Mtakatifu. Kabla sijakwenda kuomba, mambo machache kwa ajili yako nikukaribishe wewe. Kama upo ambao unasema mimi hakika bado sijaokoka, leo na mimi naamua kuokoka, kumpa Yesu maisha yangu. Hapo ndipo kuanzia. Na mimi nichukue nafasi kwa heshima mbele ya Kristo. Kama upo, karibu hapa. Nakutaka wewe ambaye unafanya maamuzi mwenyewe binafsi. Sijisikii usukumwe sukumwe na mtu. Wala usiokoke kwa sababu umebembelezwa na mtu. Nataka uamuzi wako mwenyewe binafsi kwamba nataka kumpa Yesu maisha. Amen. Nataka nikuongoze sala fupi lakini ya muhimu sana. Na hii sala utakuwa ufanye mwenyewe, lakini kwa sababu ya ugeni wako na kusaidia. Kwa hiyo ifanye kwa moyo. Ifanye, inua mikono yako miwili juu. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema hii ambayo umenipatia siku ya leo. Unanijua Bwana Yesu, sina lolote la kuficha mbele za macho yako. Nakiri mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kunipa fursa hii. Nami nimeamua kutubu dhambi zangu zote na kuziacha. Damu yako Bwana Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ondoleo la dhambi initakase, inisafishe na kuniosha dhambi zangu zote na uovu wangu wote. Damu yako Bwana Yesu ipate kunihesabia haki mbele zako. Ninamkataa shetani na dhambi zake zote na kazi zake zote na maagano yake yote na mikataba yake yote. Na ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kukaribisha Bwana Yesu, karibu ndani yangu sasa. Fanya makao yako ndani yangu. Jidhihirishe ndani yangu katika nguvu na uweza. Ninakiri mimi sasa ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Asante Yesu kwa kunipokea. Amen.